Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu mtazamaji unayenitazama, ni mtumishi wa Mungu Nabii Frank kama unavyomwona. Leo tutakwenda kusoma somo linalotoka katika kitabu kile cha Luka bila kukawia, sura ya 6 mstari wa 36. Tutasoma neno la Mungu kutoka Mwinjili takatifu ya Luka sura ya 6, tunasoma mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni Baba yenu alivyo na huruma. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari huu inasema kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunatakiwa tumfate Mungu aliyetuumba ambaye ana tabia njema, na sisi tunatakiwa tuwe na tabia njema. Tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo basi, ulimwengu wetu umebadilika sana na wanadamu wengi wamekwisha kubadilika, mpaka makanisa yamebadilika kabisa. Kwa sababu tulijua na tunajua siku zote kwamba kama mwanadamu akiwa na shida huwa alikuwa anakimbilia kanisani aweze kusaidiwa chakula, mavazi, na ilikuwa ni desturi ya mitume wa kale kwamba walipokuwa wanazipata zile sadaka walikuwa wanazikusanya na kupeleka kuweza kuwasaidia wanyonge. Lakini sasa ni tofauti katika wakati wetu wa leo, ambapo kanisa badala ya kusaidia watu linatumika kuwanyanyasa watu, kuwadhulumu watu, kuwaibia watu, kitu ambacho katika neno la Mungu halipo hivyo. Na mfano tunauchukulia kwa Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akihubiri Injili akaenda pale jangwani, neno la Mungu linasema mkutano mkubwa ulimfuata, na ulipokuwa ukimfuata, neno la Mungu linasema kwamba aliwaonea huruma, aliwaonea watu huruma, akaona watu wamemfuata kwa muda mrefu lakini wana njaa. Akawaambia mitume kwamba tuna watu wametufata na sasa wana njaa, mkutano uje, kuna mtu ana chakula tuweze kuwapa? Petro akamwambia la hasha, lakini kuna mtu hapa ana samaki wawili na mikate. Yesu akamwambia Petro, wapeni chakula. Petro akasema hatuna chakula. Kwa alichukua ile chakula akaiombea ikawa nyingi, akawapa watu wakala. Kuonyesha jinsi gani kwamba huruma. Na neno linatuambia kwamba iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ndio inatakiwa itumike. Lakini tunapoenda katika nyakati zetu, ndio maana nataka nikuambie ndugu mtazamaji unayenitazama, unaposema mtumishi wa Mungu, mchungaji, askofu, sio yule anayevaa suti. Unayemwona anavaa suti, anatembelea gari kubwa, sijua na mapafyumu, ndio unajua kabisa huyu ndiye mtumishi wa Mungu sahihi. Hapana, ondoa hayo mawazo. Mtumishi wa Mungu ni mtu yoyote ambaye aliyeteuliwa na Mungu kuifanya kazi. Hata wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini tu hutaki kufanya kile ambacho Mungu anakitenda. Sasa basi, huruma imepotea katika ulimwengu, mpaka katika kanisa huruma haipo. Mara nyingi tunashuhudia wakati wa mwanzo wakoloni walipokuwepo, tulikuwa tunaona kwamba makanisa yalikuwa yanawachukua watoto yanawasomesha bure, hawalipi hata ada kabisa. Lakini vile vile tulikuwa tunaona makanisa yanawafata watu, yani ndio inaowafata watu vijiweni, wapi walioharibikiwa, ili iweze kuwapa huduma. Lakini leo hii kanisa sio tena kimbilio. Kanisa ndio limekuwa sasa kama kituo cha polisi, kwamba mtu akiona kanisani basi anaona ni kama kituo cha polisi. Sasa hivi kanisa halina huruma kabisa kwa watu, ndio linatumika kuangamiza watu, ndio linatumika kuwanyanyasa watu, ndio linatumika kuwadhulumu watu. Kanisa la leo. Ninaposema kanisa la leo, tunaposema kanisa inamaanisha kanisa ni mwili wa Kristo, sio manyumba haya.
Hii manyumba ni madhehebu, tunasema madhehebu. Ina maana haya madhehebu yaliyopo katika ulimwengu wa leo ndio yanayotumika sasa kuangamiza watu. Hebu mwenyewe fikiria. Hakuna dhehebu lolote leo linasomesha watoto bure. Kama litasomesha bure, basi itakuwa ni watoto wawili watano basi. Lakini kanisa la leo, madhehebu ya leo yanakuwa ni ya dhuluma kwa watu. Unaona kabisa mchungaji, askofu yuko tayari kumfukuza mtu kwenye nyumba, yuko tayari kudhulumu mpaka viwanja vya watu. Kanisa hilo kanisa lipo tayari kumfukuza hata mtu kanisa, yupo tayari kumwona hata mtu akija kanisani akiomba hawezi kumsaidia. Kanisa limekuwa ni mzigo kwa watu, sio tena msaada kwa watu. Nataka niwaambie kama wachungaji, kama maaskofu, mnapolipeleka huduma ya Kristo ni kubaya, na mwisho wenu ni mbaya sana. Na ndio kwa maana waumini wengi wamekata tamaa ya kusali. Wengine hawataki tena kusikia masuala ya makanisa kwa sababu ya uzulumati. Unamwona ni askofu lakini hana huruma, ni mchungaji lakini hana huruma, ni padri lakini hana huruma. Madhehebu, makanisa amekuwa yakiwanyanyasa watu. Leo ukienda katika shule ambazo ni za serikali katika Afrika, serikali inasomesha watoto bure, lakini kanisa inawatoza watu mamilioni ya pesa ili wasome, wakati kanisa ndo linatakiwa kuwasaidia watu, lakini kanisa ndo linatumika kuwanyanyasa watu. Kwa hiyo ni mfano mbaya, na ndo maana Kristo akasema kwamba nyinyi msipokuwa na haki inayozidi Wafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie, we kama ni askofu unayenitazama, ni mchungaji, tenda sawasawa na neno la Kristo. Wewe ndo natakiwa umwone huruma huyo muumini masikini, sio wewe unufaike. Fikiria, unakwenda unadhulumu viwanja kama kanisa na kuwafukuza watu. Wewe kama ni mchungaji unakwenda unahonga fedha ili mtu afukuzwe kwenye viwanja eti kwa sababu ya kanisa, wakati wewe ndo unatakiwa umsaidie ule muumini apate kuishi. Kama nilivyosema mwanzoni, kanisa lilikuwa linawatafuta watu waishi kanisani, lakini leo kanisa linawafukuza watu. Kwa sababu ya nini? Baadhi ya makanisa mengi na wachungaji wa leo wanatafuta sifa kwa viongozi wa kidunia, wanatafuta sifa kwa viongozi wa ulimwengu, si kutafuta sifa kwa Mungu. Kwa hiyo nataka nikuambie kama kanisa, ulipoanguka, hakika Kristo atakapokuja atakuvunja vunja vipande viwili, kwa sababu kanisa linachangia kuwadhulumu watu, kuwatapeli watu, kuwafanyia watu mabaya badala ya kuwaonea nini huruma. Ina maana hata leo unapoumwa ukisema uende kanisani kuomba msaada, utaangaliwa tu kama vile huonekani, na saa nyingine wanakufukuza kabisa, toka bwana, toka bwana. Ndio kanisa la leo. Kwa hiyo imani imeshuka, imani imeshuka na haipo tena. Na ndio maana nimesema kama imani ya Kikristo imeshuka ni kwa sababu ya viongozi wa kiimani ambao badala ya kumtangaza Kristo kwa dhati wanafanya utapeli, wanawaibia watu, wanadhulumu watu majumba, viwanja, wanadhulumu watu mpaka fedha, wanaishi kitapeli. Hakika mtachomwa moto na Kristo. Nyinyi si watumishi wa Mungu aliye hai. Hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu Nabii Frenki. Ukihitaji huduma kutoka kwangu, ushauri, maombezi, utanipata kwenye mawasiliano ya namba ya 0712 05 29, 0712 05 29. Pia kwenye WhatsApp utanipata na kwenye namba ya kawaida utanipata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu aweze kukubariki wewe unayeteseka na kudhulumiwa. Hakika ipo siku machozi yako yatafutwa na utajikuta utaishi katika mahala pazuri kabisa.
Kwa hiyo we kama ni mtumishi wa Mungu, tengeneza njia zako. Kanisa, tengeneza njia yako. Umepotoka na wala hautopata dawa. Jina la Bwana libarikiwe sana.